Asubuhi ya leo tumepokea wagonjwa ambao wameletwa hapa baada ya kutokea ajali, na katika ajali hiyo tumepokea majeruhi 17 ambao hao 17, 12 ni wa kike na 6 ni wa kiume. Na kumetokea vifo jumla ya vifo 10. 8 ni wasichana, lakini pia wawili ni wanaume. Kati ya hao 8 vifo hivyo, watoto wa kike jumla wako 5, wa kiume wako 3 na watu wazima wako wawili, mmoja mwanaume na mmoja mwanamke. Lakini mpaka sasa tuna jumla ya wagonjwa 5 ambao na hali zao kidogo ziko serious, na mwingine yuko theater na wengine wanaendelea kupatiwa matibabu yale ya ICU ili kuona kama tunaweza tukawasaidia na kuokoa.
Imetokea ajali mbaya ambapo imehusisha gari lililobeba wanafunzi wa King David, ambapo katika ajali hiyo vijana wetu wamefariki 8 na wawili ambao ni dereva pamoja na mtumishi mwingine wa shule hiyo. Pia tuna majeruhi jumla 19. Ajali hiyo imetokea eneo la Mji Mwema ambapo gari husika ilikuwa inawachukua wanafunzi kutoka kwenye makazi yao kwa ajili ya kuwaleta shuleni. Maiti imefikishwa Ligula Hospital na pia majeruhi wapo katika hospitali ya Ligula kwa ajili ya kupatiwa matibabu.
Nimepokea salamu za pole za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwatakia pole wote ambao wamepoteza wapendwa wao, lakini anaungana na Mtwara wote kuwaombea majeruhi ili wapate nafuu ya mapema. Lakini ameendelea kutoa msisitizo ya watumiaji wote wa barabara kuendelea kuwa makini wakati wote, na yale ambayo zikaepukwa basi ziepushwe.
Toka nimefika hapo nimekutana na maafisa usalama wa barabarani, wamenielekeza kwamba kuna wanafunzi wangu kama hawapungui watano wamefariki na kuna majeruhi pia wasiozidi watatu. Gari yangu kawaida inabeba watoto 16. Inaonekana wengine walipewa lifti. Kuna wanafunzi wa shule ya jirani kama Mikindani, pia kuna watu wengine ambao ni raia wa kawaida walipewa lifti pia.
Mimi ninayezungumza, mtoto wangu amekatika miguu, hapo naelekea hospitali, sijui kama zima. Tunaomba serikali itutengenezee barabara ile, isiwe ndio ajali inatokea ndio kutengeneza barabara ile. Shimo lile wanaliona miaka yote, siku zote, wenyewe wakubwa wanapita humo humo, lakini kutengeneza.
Nilipotoka masjidi saa 11:30 ile, nikachukua pikipiki yangu nikaja shambani. Kwa hivyo nilipofika shambani hapa nikaanza kufanya kazi za usafi. Sasa mara kidogo tu kama dakika 2-3 nasikia gari inavuma juu. Mwendo mkali, nikamwambia toa baskeli hapo haraka. Akatoa baskeli ile anafikisha katika nani, gari imekuja mpaka inafika hapa. Mtoto akaanza kupiga kelele, mimi na yeye tukaanza kuwatoa majeruhi kwanza.